Karibu ndugu mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chako pendwa cha The Mirror kinachokuja kila siku ya Jumamosi saa 10 kamili jioni kupitia chaneli ya FGA TV. Mimi ni Abraham Kondo. Leo hii nipo na mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye mwanafunzi huyu alifanya vizuri sana na katika mahafali yake alipokea vyeti vingi kuliko wanafunzi wengine. Unataka kujua nini? Baki hapo hapo.
Kwa majina naitwa Kain Deus Gembe.
Rudia.
Kwa majina naitwa Kain Deus Gembe.
Kai.
Yes.
Kai, kwa mtu asiyekufahamu, wewe ni nani na unatoka kwenye familia gani?
Kwa mtu asiyonifahamu, mimi nimezaliwa katika familia ambayo ni ya kawaida sana. Nimezaliwa Iringa na mwaka 2018 nikajiunga na Azimio Secondary School kabla haijachukuliwa na Fountain Gate, lakini baadaye ilifika 2018 mwezi wa 9 nikajiunga, shule ikachukuliwa na Fountain Gate, nami nikawa mwanafunzi rasmi wa Fountain Gate.
Kai, ni mbinu gani hasa unazozitumia mpaka zinakuletea matokeo mazuri?
Mbinu ya kwanza ninayotumia, kitu cha kwanza ni kumweka Mungu mbele. Nashauriwa sana na watu kwamba kitu cha kwanza katika masomo yangu ni mweke Mungu mbele. Kitu cha pili ni nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu, kwa sababu sometimes unaweza ukawa hujui chochote, lakini kwa sababu ya kujishusha, nidhamu, unaweza ukajua kitu. Lakini kitu cha tatu ni ukaribu na walimu. Walimu wamekuwa pamoja na mimi wakinisaidia kwenye shida, hata kwenye raha tukiwa pamoja tukisaidiana. Kitu cha nne ni naweza nikasema ni uongozi mzuri wa shule ambao wametengenezea wanafunzi wao chakula bora. Pia wameweza kutujengea mazingira ya kuwa na talent ambao muda fulani ukichoka unaenda kwenye talent ambao unafanya, ambayo inamfanya mwanafunzi arefresh na akili yake iwe safi, ambapo sasa akiingia kwenye masomo anakuwa anajituma sana.
Kai, hii ni shule yako ya kwanza kujiunga au kuna shule nyingine ulisha kusoma?
Hii ninaweza nikasema shule yangu ya kwanza kwa sababu ilipokuwa 2018 hii shule ilikuwa inaitwa Azimio. Baadaye ilipofika mwezi wa 9 ikachukuliwa na Fountain Gate. Kwa hiyo naweza nikasema ni shule yangu ya kwanza kwa sababu ni hii shule, lakini baadaye uongozi au utawala ukabadilika.
Kuna siku yote ambayo ushawahi kufeli na ukajilaumu mwenyewe?
Yes, kuna siku nishawahi kufeli. Kuna kipindi ilifika form 2 nikawa naona mambo yangu haendi, haendi, nafuata ushauri haendi. Lakini nikawa najituma sana kwa sababu nimeanza form 2. Mwezi wa kwanza nilikuwa darasani wa 7, nikafika mwezi wa 6 nikawa darasani wa 6. Lakini baada ya kujua kwamba nilikuwa nakosea wapi, kuanzia mwezi wa 9 nikawa nashuka nikawa wa pili, lakini kwa matokeo ya mwisho ya jumla form 2 nikajitahidi nikawa 3. Na nilivyojua makosa yangu, nilipofika form 3 nikarekebisha na nikaendelea kufanya vizuri.
Kwenye interview yako ya kuingia shule mara ya kwanza, kuna milolongo yote ambayo ulipitia?
Hamna. Kwa mara ya kwanza nilipofika kuingia kufanya interview ilikuwa inaitwa Azimio. Sikupata milolongo yote kwa sababu nilifanya mtihani na mtihani huo nilifanya kwa uwezo wa juu na nikaruhusiwa kuingia.
Kwenye masomo yako kuna changamoto zozote ambazo huwa unazipitia?
Yes. Kwenye masomo yangu kuna changamoto, naweza nikasema sio nyingi sana kwa sababu kila kitu kina changamoto. Ili ufanikiwe kitu lazima kuwe kuna changamoto nyingi. Mfano, sometime unaweza ukawa unasoma sana, labda unajikuta muda mwingine unaumwa labda nini, kuna changamoto kama hizo. Muda mwingine unasoma au kuna watu tu wanaweza kukwambia wewe unasoma labda umetumwa na kijiji. Ndio changamoto ndogo ndogo ambazo unakutana, lakini kwa sababu wewe unakuwa na msimamo, hizo changamoto unazitatua wewe kama wewe, na inakusaidia wewe kuweka maisha yako mbele na kutowasikiliza watu wengine, kwa sababu ukisikiliza watu wengine inaweza ikakupotezea msimamo wako katika maisha na ikakupotezea ikakufanya wewe uharibu ndoto zako wewe kama wewe.
Na changamoto hizo ulizitatuaje?
Hizi changamoto nilizitatua kwa sababu mimi kama mimi najiamini mwenyewe, kwa sababu nilienda niwafuata watu ambao labda wananiletea changamoto, nikamwambia jamani, vitu fulani vitu fulani sipendi kufanyiwa, sipendi kufanyiwa, kwa sababu mwenyewe hapa shule nimekuja mwenyewe na nimeletwa siku ya mwisho, wote kila mtu ataenda kwao. Na changamoto nyingine nahusisha walimu, na walimu wananisaidia sana katika kuzitatua changamoto nyingine.
Kuna kitu ambacho usha kukiona na yani kilikuwa kinakuumiza roho yako na hautoka kukisahau, ni kitu gani?
Kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza roho yangu, naweza nikasema nakumbuka ilivyokuwa form 2, kwa sababu form 2 Ilifika kipindi nitamani hata nilie. Kwa sababu gani? Nilikuwa najitahidi sana, lakini nikashangaa mbona siingii top 5 ya darasa, nilikuwa wa saba, nilikuwa ngapi, lakini yani ndio kitu ambacho kiliniuma sana katika maisha yangu. Wazazi wangu waliniambia nini kimekutokea, lakini sikujua.
Kwa kitu hicho ambacho kilikutokea, umepata fundisho gani?
Kwa kitu kilichonitokea nimepata fundisho kwamba sio kwamba kila siku katika maisha utakuwa ni labda katika maisha kama ulikuwa unafanya vizuri, sio kwamba kila siku utakuwa unafanya vizuri. Kuna kipindi utakutana utashuka. Kwa hiyo inakufundisha kwamba wewe je, ukikutana na hayo magumu utafanya nini? Sio kwamba labda kila kitu kinakuwa kinanyoka tu, hapana. Kwamba kuna muda hizo changamoto zinazokuta zinakutaka wewe kama wewe ujue kwenye maisha ukutana na changamoto utazitatua kivipi.
Na kimasomo kuna mpinzani yote?
Ndio. Katika masomo yangu kuna mpinzani ambaye anaitwa Junior ambaye tunasoma naye wote sayansi. Huyo ndio mpinzani wangu ambaye siku zote anaweza akawa yeye wa kwanza, mimi nikawa pili, au wa pili mimi wa kwanza. Ni mtu ambaye ananipa changamoto, anifanya na mimi nijitume sana katika masomo yangu.
Unajisikiaje pale mpinzani wako akupita kimasomo?
Najisikia kawaida kwa sababu siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo na mimi inabidi sometime nikubali, lakini kwenye moyo wangu inaweza ikawa inaniuma, lakini inabidi nikubali, nijue wapi nilikosea na wapi inabidi natakiwa nirekebishe ili muda mwingine unaofuata niwe nafanya vizuri.
Nini wito wako kwa wanafunzi ambao waga wanasema nikae na Junior mwenyewe ndio watakaa kufaulu na mimi sitakaa kufaulu? Unatoa wito gani kwa watu?
Kitu cha kwanza, wito wangu wa kwanza kwa wanafunzi ambao labda wameshakata tamaa, kitu cha kwanza maana ya kukata tamaa ni kama kushindwa. Kwa hiyo nacho si kitu cha kwanza ni kutokata tamaa. Kitu cha pili inabidi wamtangulize Mungu sana. Na kitu cha tatu ambacho ni kikubwa sana inabidi wawe na nidhamu yake. Nidhamu ndio kila kitu. Mtu bila kuwa na nidhamu hawezi akajua chochote. Kwa hiyo hata kama una shida vipi inabidi kujishusha. Hata kama mtu ambaye unamfuata ni mdogo inabidi ajishushe. Na kitu cha tatu, kitu cha nne ni kusoma sana kwa bidii na kujituma sana, kwa sababu kila kitu kinalipwa kutokana na unavyojituma. Sio kila kitu kinakuja tu. Kila kitu kinakuja kwa jinsi unavyojituma.
Na huyu ndiye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye ametuambia mbinu zilizomfanya yeye afaulu na kupokea vyeti vingi sana kwenye mahafali yake. Na naomba nikukumbushe mwanafunzi unatufuatilia muda kama huu kuwa uje ujiunge shule ya Fountain Gate, kwani Fountain Gate ni shule ambayo inamlea na inamkuza mtoto katika nyanja kuu tatu ambazo ni maarifa, hekima na vipaji. Ulikuwa nami Abrahman Kondo katika kipindi chako pendwa cha The Mirror. Tukutane kipindi kijacho. Kwa heri.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.